Usia wangu kwa wale wote ambao ima mnaleta maneno ambayo ya maneno ya mzaa au maneno ya kebei kwa Snura, sio jambo zuri. Na ittaqillah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzenu hicho walichokifanya sio kwa uwezo wake na si kwa akili yake, isipokuwa ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemwafikia Snura. Kama Mwenyezi Mungu amemwafikia hilo, maanake ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Msije mkaja nyie ambao leo hii mkasema ngoja tuendelee kuzipiga tu nyimbo zake, ngoja tuendelee kama kumkomoa. Nyie hamumkomoi, mnajikomoa nyie. Nyie ndo mnapata dhambi, mwenzenu hapati dhambi. Leo yupo kama Ismaili Suma, Sumali, walilahi alhamdu, na ni alhaji. Allah amembarikia Ismaili Suma ni alhaji. Unaelewana?
Hapo yani hapo kwa hao walioenda kuhiji.
Mwaka huu kaenda ibada ya hija Ismaili Suma, Sumali kaenda hija. Na alhamdulillah kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi jana nilikuwa naye na nilikuwa naye kwao, nyumbani kwao. Kwake kabisa Kariakoo nilikuwa naye. Na alhamdulillah nikapata baraka, akanipa tende. Tende ambazo zimetoka Maka, tende yenyewe aliyokula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekula nikiwa kwake, lakini pia akanipa chupa ya maji ya Zamzam. Nimekunywa maji ya Zamzam, kanipa nani? Kanipa Ismaili Suma, ambaye watu wakamuita Sumali. Leo hii Allah amemwafikia, ni mtu wa kheri katika watu wa kheri wakubwa sana. Anafanya kheri nyingi katika kheri zilizokuwa kubwa sana Ismaili Suma. Na Mwenyezi Mungu azidi kumwafikia, Mwenyezi Mungu azidi kumpa taufiki iliyokuwa kubwa. Na Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atupe taufiki ya kufanya nini? Ya kusimama katika mfumo wenye kupendeza sana. Yani Suma, Ismaili Suma ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa leo hii kwa hawa ambao ni wasanii. Huu ni mfano wa kuigwa. Mwenzenu amenyooka. Kwa nini? Ile ni taufiki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu pia amemleta Snura. Snura naye pia akapata nini? Kapata taufiki ya Allah. Maanake wako wadada wana haki ya kuiga katika hili. Wako wadada wana haki ya kufanya nini? Ya kuliiga hili kwa mwenzao Snura. Sio tena kumtolea tolea maneno, maneno, maneno. Ukimtolea mwenzio maneno mabaya, wewe Mwenyezi Mungu atadili na wewe. Ikiweka shajirudisha kwa Allah na kataka msamaha kwa Allah na katubia kwa dhati ya kutubia, Mwenyezi Mungu anamkubalia na Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia na Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza katika njia iliyokuwa nzuri. Na sisi sote Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri.
Amin.
Amin inshallah.
Siku moja ningependa uongelee mtu ambaye kaenda kuhiji. Akitoka kuhiji Maka ni mambo gani anatakiwa aache na asiyafanye, na wale wenye kwenda kuhiji alafu alipomaliza kutoka kuhiji vile vitu vilivyokatazwa akavirudia tena vile vile.
Wakati mwingine inshallah.
Inshallah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.